Saga miaka mitano, miaka mitano, saga miaka mitano.
Ingia. Karibu sana.
Asante. Asante dokta.
Salama. Karibu sana.
Asante.
Samahani, unaitwa nani?
Naitwa Afiza.
Okay. Ah, Akiza, unasumbua nini?
Mimi si huwa sina shida yoyote, ila kuna kipimo natamani ningefanya. Nataka check up ya kizazi changu kuona kama iko salama na wala napata mimba.
Okay. Jambo jema. Na nadhani unaonekana kujali sana. Sasa Akiza, samahani, kabla nataka nijue umeolewa? I mean una mume?
Hapana, sijaolewa wala sina mume.
Sasa kama hauna mume na haujaolewa, hiyo mimba unaipataje?
Usijali dokta. Kuna mwanaume ambaye nampenda sana tu. Kwa hiyo natamani kabla sijakutana naye niwe na uhakika kwamba naweza nikapata mimba au la.
Okay. Basi sawa, tutakuandikia maelekezo hapa, utaenda maabara kwa ajili ya kupima, zile tutarejea hapa kwa ajili ya kuchukua maelekezo mengine zaidi. Sawa?
Sawa.
Okay.
Penzi lina vishawishi, penzi ni hatarishi, penzi ni hatarishi. Sikujua kama mambo bado nikajifariji, riziki yangu anaijua Mungu hailazimishi. Yalinipa uchungu mapenzi, njia panda nikavunja chungu, leo ya uchungu
Mume wangu. Mume wangu.
saga miaka mitano, miaka mitano, saga miaka mitano.
Mume wangu. Mbona umekuwa hivyo?
Rebeka, naomba uniache peke yangu. Kwa sasa sihitaji kuongea na mtu yoyote.
Au umekasirika kwa sababu nimetoka hospitalini bila kupima?
Rebeka, nimesema niache peke yangu.
Lakini mume wangu,
Rebeka, naomba unielewe.
nilishindwa kuvumilia. Kwa nadhani kama daktari angesema mimi sina uwezo wa kubeba mimba, ningeweza kuyahimili yale matokeo ambayo angeyasema daktari kweli. Sijui nitafanya nini bwana.
Napitia magumu, Naishi kwenye ahadi, sina wa kumlaumu, mateso kwangu ni jadi. Maumivu yamedumu, yamekuwa maradhi. Ndugu marafiki wamekuwa sumu, sina tena ahadi. E Mungu, naomba uwasute maadui, unifariji na mimi na uchungu, maneno yana
Kiza.
Samahani dokta, majibu yangu yanaonekanaje?
Hongera sana, uko sawa.
Kweli dokta?
Ya, uko vizuri na kizazi chako hakina shida yoyote.
Sawa dokta, nashukuru. Lakini kitu kingine dokta, tafadhali naomba unisaidie kama naweza nikapata mzunguko, yani kalenda inaonyesha mzunguko wangu wa hedhi, inamaanisha siku salama na siku ambazo sio salama kwa ajili ya mimba.
Samahani, kwa sasa haitawezekana kwa sababu nina wagonjwa wengi hapo nje wananisubiri.
Ndio.
Labda tunaweza kufanya kitu kimoja, unaweza kuniachia namba yako ya simu, zile tutafuta kupangia muda wa kuja.
Sawa dokta, naomba nikuandikie hapa.
Okay.
Namba yangu hapa.
Okay. Lakini pia nitaomba uje na taarifa zako za mzunguko wa hedhi. I mean tarehe na siku unazochukua katika mzunguko wa hedhi. Sawa?
napitia magumu, naishi kwenye ahadi, sina wa kumlaumu, mateso kwangu ni jadi. Maumivu yamedumu, yamekuwa maradhi. Ndugu marafiki wamekuwa sumu, sina tena ahadi. E Mungu, naomba uwasute maadui, unifariji na mimi
Mambo.
na uchungu, maneno yanaumba naamini, unipe na mimi nitampa lini, nitampa lini
Safi. Asante. Naomba nipatie mafuta na sabuni. Haya hapo.
Dada, mambo?
mitoto, nitampa lini, nitampa lini, nitampa lini, nitampa lini mitoto, nitampa lini, nitampa lini.
Ah, oh, mambo vipi? Kwema. Naomba vocha.
Aha, kumbe anaishi hapa huyu mrembo, haitaniwia ugumu sana kumpata.
Penzi lina vishawishi,
Yes.
penzi ni hatarishi, penzi ni hatarishi. Sikujua kama mambo bado nikajifariji, riziki yangu anaijua Mungu hailazimishi. Yalinipa uchungu mapenzi, njia panda nikavunja chungu, leo ya uchungu
Sasa nyie, huyo mtu mliyemwibia hamkumkalili ama?
saga miaka mitano, miaka mitano.
Sema ukweli mimi sikumkariri, maana kumwangalia vizuri usoni bosi mkumbuke.
Oa, au tuchukue kisu tuitoboe toboe, maana niwezi tutoboe.
Kwa vesi tumia akili.
Toboa hii kitu atapona hii bushe livyo. Alafu sikia niambieni kitu kimoja. Yule dada nishamfahamu tayari. Ni rafiki yake na Esther. Nimeona akitembea naye mara nyingi. Umenielewa mpaka hapo? Sasa hizo watu tunampataje sasa? Maana mimi mwenzio nateseka. Kitu cha kufanya ni kitu kimoja. Esther mimi si rafiki yangu sana. Namtafuta leo. Alafu nimuulizie wapi anakaa yule dada. Ikiwezekana tumfuate pale tumwombe hata msamaha.
Sasa sikieni, nimekuomba msamaha mimi, sababu sitaki msara kabisa. Kwa nini mlimpola nyinyi yule dada?
Wewe Vesu unazingua sana. Wewe unajua kabisa sisi ni masela, kazi zetu ni harakati. Kutoka ndio hivyo, hatugusi chochote mpaka tutoke kama hivyo tupambanie. Hivyo kwa vile ishamtokea mshikaji wetu kama hivi, haina budi kuomba msamaha tu. Au unasemaje? Ni kweli. Maana haina. Waugua pole.
Oh, twendeni bwana, ile ni tabia muuaji. Wala vitu vya watu.
Napitia magumu, naishi kwenye ahadi,
Bwana Yesu asifiwe Esther.
sina wa kumlaumu, mateso kwangu ni jadi, maumivu
Amina za uzima. Naomba basi uje hapa kwangu shoga yangu.
ndugu marafiki wamekuwa
Ni kwema hivyo hivyo, wewe njoo. Na Akiza nimempigia simu, yuko njiani anakuja. Nina shida na nyinyi wawili.
naomba uwasute maadui unifariji
Ah, ah. Basi kama utakuwa kazini basi sasa. Nimsubiri tu Akiza hapa nizungumze naye basi.
unipe na mimi
Ile jioni si unaenda kwenye mazoezi ya kwaya? Haya. Haya, barikiwa. Haya, kazi njema.
mitoto
Haya.
nitampa lini, nitampa lini mitoto.
Karibu sana Akiza.
Asante. Mbona unalia eh? Unaonekana una mawazo. Shida ni nini?
Yaani huwezi amini rafiki yangu. Naona ndoa yangu naenda kuipoteza kabisa.
Kwani shida ni nini?
Yaani Akiza, huwezi amini. Kumbe Katambi alishaenda hospitali na akapima.
We, usiniambie. Ehe. Sasa si ndio furaha yako? Unalia nini sasa? Shida ni nini?
Na ikagundulika kwamba hana shida yoyote, ana uwezo kumbebesha mwanamke mimba.
Sasa si ndio furaha yako hiyo? Sasa kinachokununisha ni nini? Mbona unakasirika?
9, 10 sasa. Si tulienda hospitali na Katambi ili niende nikapime.
Ndio.
Lakini tumefika pale Akiza, nilishindwa kuvumilia, nikabidi niondoke bila kumuaga, nikaondoka pale hospitali.
Vumilia nini sasa? Umekuta unaumwa?
Hapana
Sasa shida ni nini?
Akiza, nisingeweza kuhimili yale majibu ambayo angeyatoa dokta. Je, kama angesema mimi sina uwezo wa kubeba mimba?
Pole, lakini ungevumilia tu ukapima ujue kama una shida au la. Au labda unaweza ukawa unazaa, wewe unajihofia, lakini mipango ya Mwenyezi Mungu. Mbona kuna watu wanadumu hata miaka 10 kwenye ndoa lakini wanazaa. Wewe miaka 5 tu ndio inakuhangaisha. Au tufanye hivi, mimi nina wazo.
Wazo gani?
Unaonaje kama ukienda kwa mganga?
Kwa mganga?
Penzi lina vishawishi, penzi ni hatarishi, penzi ni hatari.